Waziri Mkuu Kassim Majaliwa leo amepokea msaada wa vifaa tiba vyenye thamani ya bilioni 10 ikiwa ni msaada uliotolewa kwa jamii kutoka kwa Umoja wa Wazalishaji wa Vinywaji Baridi Tanzania. Vifaa tiba vilivyopokelewa ni pamoja na aina zaidi ya 50 tofauti za mashine mbalimbali ambayo ni makontena 20 ya futi 40 yenye makasha zaidi ya 1500 ya vifaa vipya na vifaa mbalimbali zaidi ya 300 vikiwemo vitanda 80 na magodoro yake. Akizungumza wakati wa kupokea msaada huo katika ghala ya kuhifadhia vifaa tiba la Bohari Kuu ya Dawa MSD lililopo Mabibo Ubungo jijini Dar es Salaam, Majaliwa amepongeza sekta binafsi kushirikiana na serikali kutokomeza changamoto katika sekta ya afya. Amesema vifaa tiba hivyo vimekuja katika wakati muafaka kwani vitasaidia katika kukabiliana na upungufu wa vifaa hivyo katika vituo vya kutolea huduma za afya nchini. Naye mkurugenzi mkuu wa MSD Laurean Bwanakunu amesema bohari imedhamiria kusambaza dawa na vifaa tiba vya kutosha hadi kwenye zahanati kupitia kanda nane zilizopo nchi nzima, lakini changamoto kubwa wanayokumbana nayo ni uhifadhi. Kutoka katika ghala hili la kuhifadhia vifaa tiba la Bohari Kuu ya Dawa, ni mimi Harriet Makweta wa Mwananchi Digital.